Hapa ni katika uwanja wa CCM Kirumba, mahali ambapo Desemba 16 mwaka huu sherehe za miaka 30 ya Chama cha Walimu Tanzania zitafanyika. Mwenyekiti wa Chama cha Walimu Tanzania CWT mkoa wa Mwanza, Lameck Mahewa, amevialika vyama mbalimbali rafiki na CWT kuhudhuria sherehe hizi.
Ningependa kutumia nafasi hii kuwajulisha, lakini wajumbe wa baraza kuwakumbusha kwamba tuliazimia kuwa na sherehe za siku ya mwalimu duniani na kuadhimisha miaka 30 ya Chama cha Walimu Tanzania tangu kimeanzishwa mwaka 1993. Sherehe hizi zitafanyika mkoani Mwanza. Kama mwenyekiti mwenyeji, kwa niaba ya walimu wa Mwanza, kwa niaba ya kamati ya maandalizi, naomba nitumie nafasi hii kuwakaribisha walimu wa mkoa wa Mwanza na wilaya zote 7, walimu wa mikoa jirani kama vile Geita, Kagera, Tabora, Kigoma, Shinyanga, Simiyu na Mara. Lakini zaidi kuwakaribisha wajumbe wa Baraza la Taifa kutoka mikoa yote 26, kuwakaribisha wajumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Walimu Tanzania kutoka mikoa 26 na wilaya zake, lakini pia kuwakaribisha viongozi wa vyama vya wafanyakazi kwenye shirikisho la vyama vya wafanyakazi TUCTA kutoka mkoa wa Mwanza na nje ya Mwanza, kuwakaribisha viongozi wa mashirika, shule, taasisi za kielimu zilizoko mkoani Mwanza na nje ya Mwanza, kuwakaribisha viongozi wa vyama vya siasa vikiongozwa na chama tawala, Chama cha Mapinduzi, kushiriki sherehe hizi zitakazofanyika tarehe 16 mwezi huu wa 12 mwaka 2023. Karibuni sana sana. Shughuli zote zitafanyika kwenye mkoa wa Mwanza, uwanja wa CCM Kirumba, tangu majira ya asubuhi. Kutaanza na maandamano, baadaye shughuli mbalimbali, baadaye tutakula kunywa pamoja, tukikumbushana jinsi ambavyo chama chetu kilizaliwa kufikia leo. Tumefanya mambo mengi, tumejikwaa wapi, wapi tujikumbushe na kujiumba upya, wapi tujivue gamba, wapi tuchukue hatua, wapi tupongezane kwenda hatua nyingine zaidi. Karibuni sana watu kutoka Lindi, Mtwara, watu kutoka Njombe, Ruvuma, watu kutoka Iringa, Songwe, watu kutoka Mbeya, watu kutoka Mtwara, watu kutoka Pwani, Tanga, Kilimanjaro, Arusha, watu kutoka Dar es Salaam, Morogoro, watu kutoka Kilimanjaro, Arusha na Manyara, watu kutoka Mwanza yenyewe, Geita, Kagera, Kigoma, Tabora, watu kutoka Simiyu, watu kutoka Singida, watu kutoka Dodoma, watu kutoka Mara na maeneo yote ambayo sijataja. Karibuni sana kwenye hafla hiyo.
Katibu wa Chama cha Walimu mkoa wa Mwanza, Hamisi Chinaova, anasema sherehe hizi za miaka 30 ya Chama cha Walimu ni moja kati ya alama muhimu za ukomavu wa chama hiki.
Kwa kawaida chama cha walimu ni chama cha wafanyakazi kama vyama vingine, lakini sisi kama walimu tuliamua kuanzisha chama hiki kwa ajili ya kutetea haki na maslahi ya watumishi ambao ni walimu. Kwa kawaida chama kina mambo mengi. Toka tulivyoanzisha mwaka 1993 chama kimefanya mambo mengi. Kwa mfano chama kinatetea walimu ambao wamepata matatizo kazini, chama kinawatetea. Lakini pia chama kwa kawaida kinaungana na walimu kwa ajili ya kutekeleza majukumu ya serikali, lakini pia chama kinahimiza walimu pia kwa kuhamasisha walimu kufuata taratibu, kanuni za utendaji kazi, ndio kazi yetu hiyo. Lakini pia umeniuliza swali kwamba mafanikio. Kwanza kuwepo mpaka leo kwa chama cha walimu ni mafanikio tosha, hilo moja. Lakini la pili, chama kimewekeza, kina ofisi katika kila wilaya Tanzania mzima, kina ofisi katika kila mkoa Tanzania mzima. Hayo ni mafanikio ya chama. Lakini pia chama kwa sauti yake kinatetea walimu kwa ajili ya kuongezewa mishahara. Umesikia kwamba walimu tayari wengine wameshapandishwa madaraja na wengine wanaendelea kulipa malimbikizo mbalimbali. Juzi juzi tumemsikia waziri wa TAMISEMI alielezea juu ya wakurugenzi wale ambao hawajalipa madai mbalimbali ya walimu au watumishi, lakini sana sana ni pressure au maombi ya uongozi wa chama cha walimu Tanzania kwa serikali yao sikivu Kwamba walimu hawa au watumishi hawa hawajalipwa hizo fedha zao. Kwa hiyo hiyo ni sehemu mojawapo kwamba sisi tunapigania walimu wapate haki zao ili wawe na utulivu katika kufundisha au utendaji wa kazi zao.
Tutakuwa na walimu wenye uwezo na mbinu nyingi za ufundishaji, wataonyesha zana zao. La kwanza. La pili, tutakuwa na michezo ya mpira wa miguu, mpira wa pete, yani mpira wa mikono. Tutakuwa na volleyball, lakini pia kutakuwa na shughuli za kufuta kamba kwa umri tofauti tofauti na jinsia kama wanawake, wanaume. Lakini pia kutakuwa na mabanda ya kuonesha mambo mbalimbali ambayo tumeyafanya kama chama cha walimu nchi nzima. Ziko kesi, yako malalamiko, yako mafanikio yamefanyika kwenye mikoa, kwenye wilaya, lakini na ya kitaifa. Tutaweka hadharani walimu wajue tunakotoka na tunakokwenda, kwamba tulipofika hapa si kazi bure kama watu wanavyofikiria. Wakumbuke walimu tulikuwa na uwezo, kulikuwa na uwezekano wa watu kupokea mishahara madirishani, lakini Chama cha Walimu Tanzania kimezungumza na serikali, tumekwenda hatua walimu wanawekewa mishahara yao kwenye accounts. Ni hatua kubwa. Tumetoka huko, kulikuwa na wafanyakazi hawezi kukopa benki. Tumefika hatua Chama cha Walimu Tanzania na vyama vingine vimeongea na serikali, serikali imekubali, imeongea na mabenki, wanakopeshwa leo. Kwa wafanyakazi waliokuwepo mwaka 1990, 92, 93, harakati za uanzishaji wa Chama cha Walimu zinaanza, wanaweza kukumbuka kwamba tumetoka hatua moja kubwa sana kufikia leo.
Moja ni upandaji wa madaraja. Upandaji wa madaraja ni mazungumzo kati ya chama na serikali nyakati zote kwa ajili ya walimu kupata promotion mbalimbali za kuongezewa mishahara yao. Upandaji wa madaraja ndio jambo kubwa la msingi sana ambalo mwalimu akilipata mshahara wake unapanda kwa kiasi kikubwa. Lakini mbili ni utetezi katika kesi mbalimbali. Tunajua walimu wanapata changamoto sana hasa katika kipindi ambacho kuna mitihani ya kitaifa inatokea. Jambo dogo sana mwalimu pasipo kujua sheria, lakini anajikuta anaingia kwenye mikono. Chama kinakuwa tayari kuhakikisha kwamba mwalimu anabaki kuwa salama kiajira, lakini na kiuru wake. Lakini jambo la tatu ni swala la usalama wa walimu kazini katika shughuli mbalimbali wanazozifanya. Ukiwa unajua kwamba kuna mtetezi nyuma yako, unakuwa salama zaidi kuliko kufanya kazi bila kujua kwamba kuna mtu anakutetea.
Kutoka jijini Mwanza, mimi ni Mabere Makubi, Tanzania Habari.